Weka hapa tire tester haiwezi kulingana na huku. Huku tairi imeliwa, imekuwa smoothly. Umeona? Kashata zimeisha hizi zote, tofauti na hizi hapa. Umeziona? Hapa pako plain. Kuanzia hapa kuja huku. Ila kuja hapa kuja huku unaziona kashata ziko zimeliwa.
Bado iko mpya. Kwa hiyo gari inakanyagia huku.
Umeona tofauti yake?
Hii ni operesheni Nyakua Nyakua.
Umeiona? Eh?
Imekatwa na kitu, sio kwenye nini.
Haijakatwa tairi hizi, hii ni mbovu. Sawa?
Lazima imekatika, imekatwa na kitu. Simuona hapo?
Kuna hii hapa unaiona hiyo nayo. Hizo tairi zilikuwa mbele mkazihamisha mbele mmezifunga nyuma. Zimeliwa na wheel alignment. Kwa hiyo zilikuwa kule, gari ilikuwa inakula. Mkatoa mmefunga nyuma. Zote mbovu sasa. Umeziona? Umeiona mtani?
Mtazamaji, operesheni hii inawakutanisha hapa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Mkadam Mkadam, pamoja na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Shinyanga ASP Anton Paul katika mpaka wa Mwanza na Shinyanga, tayari kwa zoezi la ukaguzi wa vyombo vya moto.
Nikaukanyagie.
Akanya kanyage breki bwana.
Tingo jo, muite tingo huyo aje.
Kanyaga. Mwambie wewe yule nani unashindwa kufunga labda unaacha kufunga tu na sema mambo ya taratibu, hebu ite mula.
Gari si ndio sasa
Nati yake ipo. Hebu mwambie nati anafanya vitu kama nani bwana.
gari iko wazi. Madhara yake unayaona. Hapo taa dereva viakisi mwanga hivi.
Hebu mwambie aje ananilie.
Hizi lazima ziwepo na lazima gari iwe standard. Hii ni gari ya abiria.
Ukaguzi unaendelea. Lakini nini maana ya zoezi hili?
Kulinda maisha ya watu na mali zao wanapotumia barabara. Na kama unalifanya kililahi taala, kwa imani yangu mimi, manake ni sawabu nyingi kama unalifanya, kwa sababu katika ufanyaji wako unaokoa maisha ya watu na mali zao. Na tumekubaliana na RTO Shinyanga kwamba ndani ya siku 2-3 zijazo operation hiyo itaendelea mpaka usiku, lakini pia operation za alfajiri tumekuwa tunazifanya ndani ya mikoa yetu, lakini pia ile ya pamoja tutakuwa tunaifanya.
Tuna kampeni ya Nyakua Nyakua. Hii ni ukaguzi wetu wa magari wa ghafla tunaufanya kwenye maeneo yetu kwa kushirikiana na kanda nzima. Sasa niko na afande wangu ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Tumeona tukae hapa mpakani ili tuoneshe kwamba kazi tunazozifanya kwa kila siku. Tumefanya operation hii ya ukaguzi wa magari na vyombo vyote vya moto, si magari tu, mpaka pikipiki, na kutoa elimu kwa wahusika. Lengo la usalama barabarani na kazi yetu hasa sisi ni kuhakikisha kwamba tunazuia ajali.
Ushauri na maagizo ni sehemu ya operesheni hii.
Hii hapa, na kama unavyoona steering yako ina play. Ndio inafanya adjustment ya play. Sawa. Hiyo yote hizi hizo tatu sihitaji na glasi hii na hiyo glasi tubadilishie. Sawa. Na hiyo mpya hiyo ya power. Umeelewa? Asante. Hiyo ndio.
Wapi anaweza kulazimishwa akabadilisha?
Shinyanga.
Lazima akabadilishe stage pale.
Aingie stendi apata wasiliane na wale askari wa stendi.
Abadilishe, kuna tairi tatu, kuna hii hapa na ile ya nyuma.
Basi
Itakumbukwa operesheni hii ilizinduliwa rasmi na kamanda mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Afande Fortunatus Muslim, ambapo operesheni hii itafanyika kwa kuondoa mipaka ya kimkoa na askari watashirikiana kuwakamata madereva wasiotii sheria.
Choma. Kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti, hapa kazi tu.
tunashukuru, asante sana. Haya vijana.
Naitwa Neema Alan Pole. Ningeshauri ukaguzi huu ni mzuri, lakini unatakiwa uwe endelevu kwa sababu madereva wanajisahau sana, ndio maana ajali haziishi. Wito wangu kwa madereva sasa wawe makini, wazingatie sheria, wafuate sheria bila shuruti, ili mwisho wa siku abiria wawe salama.
Kwa niaba ya Respicius Kaiser wa jeshi la polisi, mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.